Kwonyike amekita kambi katika uga huo wa Moi Sports Centre Kasarani. Rotuno, kama unanisikia, tuchoree taswira, kuna kukoje huko uga huo wa Kasarani hadi sasa, matokeo yakoje, mashabiki wamejitokeza na mambo kama hayo, mambo yakoje?
Hassan, kwa sasa tumepata kushuhudia mchuano wa mpira wa vikapu baina ya Sudan Kusini na Uganda. Mchuano huo ulienda hadi katika muda wa ziada. Tumepata kuona Uganda wakichukua mchuano huu akiwa na alama ya 79 dhidi ya Sudan Kusini waliokuwa na alama ya 76. Naam, kwa sasa tunangoja mchuano baina ya Kenya na Tanzania, hii ikiwa ni mchuano wa pili wa Kenya katika mchezo huu wa mpira wa vikapu. Mchuano huo wa mpira wa soka baina ya Kenya na Uganda imeisha huku timu yote ikikosa kupata bao hata moja. Hii ikiwa pia ni mchuano wa pili wa Kenya katika ulingo wa soka kule. Mchuano wa kwanza wa Kenya katika soka ilikuwa dhidi ya Burundi ambapo Kenya ilipata kuilaza Burundi mabao 4 bila jibu. Naam Hassan, hii ni mashindano ya majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile ulivyosema. Michuano hizi, mashindano haya yaling'oa nanga tarehe 11 mwezi huu na yatatamatika hapo tarehe 24 pia mwezi huu. Nikipata labda kuwafahamisha ni kwamba nchi ya Kenya ndio walioshinda mashindano haya katika mwaka wa 2017 ambapo mashindano haya yaliandaliwa katika nchi ya Burundi, na tunapata kuwaona nchi tofauti zimejitokeza, nikizingatia kuna Kenya pamoja na Uganda pamoja na Afrika Kusini pamoja na Tanzania pamoja na Burundi na pia Rwanda. Rwanda ambao nasikia kwamba timu hii ni kali sana haswa katika mpira wa vikapu. Timu ya Rwanda imeleta timu yao ya taifa katika mashindano haya na ni kana kwamba upinzani utakuwa mkali sana pale ambapo Kenya itachuana na Rwanda katika mashindano haya. Kwa sasa tunawaona wachezaji wa nchi ya Tanzania pale wakingoja kuchuana dhidi ya Ulinzi Warriors. Ulinzi Warriors ambao ni moja ya timu tofauti ya nchini wanaoshiriki katika mpira wa vikapu. Na katika timu hii ya Ulinzi Warriors tunapata kuona wachezaji kama vile Mutoro ambao ni wachezaji waliowakilisha Kenya katika mashindano yaliyoandaliwa kule Morocco ambapo Kenya ilipata kulazwa na DRC Congo, lakini vijana hao walijizatiti vile. Naam Hassan, nikikurejeshea kwako kwenye studio tutapata kuwafahamisha vile mchuano huu utatamatika. Kwako Hassan.
Naam, asante sana Linda Rotuno Kwonyike. Kazi kuntu, kazi safi sana ukiwa katika ukumbi huo wa Moi Sports Centre.